Masikitiko makubwa tulipokea taarifa ya ajali ya basi la AN ambayo lilikuwa linatoka mkoa wa Dodoma kuelekea Tabora na baadaye kuelekea Kasulu, kwa lilipata ajali eneo hili la Chigongo. Nilipata taarifa hiyo majira ya saa 4 usiku siku hii ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025, ambapo tulipofuatilia mpaka sasa baada ya kuendelea kufuatilia taarifa na kuokoa miili na huduma zingine, tumekuja kupata idadi ya watu 55 ambao kati yao miili 6 walikuwa ni marehemu ambao walifikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini wengine walioenda wakiwa hai ni 49, ambapo kati yao 48 walipelekwa hospitali ya rufaa, 24 wakiwa wanawake na 24 wakiwa ni wanaume. Lakini pia mtu mmoja mama mjamzito alipelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa. Na hizi ni taarifa za awali ambazo tunazo mpaka sasa. Tunajua wako abiria ambao pia walitoka salama, idadi yao bado haijaweza kupatikana. Lakini nitoe pole sana kwa wale ambao wamepoteza ndugu. Majina yanaendelea kutafutwa ili tuweze kufahamu ni kina nani na labda kuweze kufikisha miili kule inakotakiwa. Lakini pia wale ambao wameenda kwa ajili ya matibabu wanaendelea kupata huduma katika vituo hospitali ambazo wamepelekwa, na tunaamini, tunaomba kwa heri kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa wepesi waweze kupona. Lakini nitoe shukrani tu kwa wananchi wa eneo hili la Chigongo ambao walikuwa ni watu wa kwanza kufika eneo hili la tukio na kutoa msaada mbalimbali wa uokoaji. Lakini nishukuru sana jeshi la polisi ambao pia walifika mapema sana mara tu walipopokea taarifa hili na wamefanya kazi kubwa sana ya uokoaji. Lakini nishukuru pia jeshi la zimamoto ambao pia walifika mapema sana kwenye tukio hili na kufanya kazi kubwa ya uokoaji, kwa sababu ile miili na hata wagonjwa wengine walikuwa wamebanwa na gari na vitu vya namna hiyo. Wamefanya kazi nzuri ambayo imeweza kuokoa baadhi ya watu. Lakini nimshukuru sana pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye pia alifika mapema kwenye eneo hili mara baada ya kupokea taarifa, ya katibu tawala na wengine wote ambao wameshiriki toka hospitali ya mkoa na maeneo mengine, angalau kuweza kuokoa hao tulioweza kuwaokoa. Na kwa wale ambao wametoka salama au wataendelea kuruhusiwa hospitali, basi nitaomba wenzetu wa jeshi la polisi muwasaidie namna ya kuendelea na safari yao ili wafike kule ambako walikuwa wanaelekea. Lakini vifaa vyao pia tuvihifadhi kwa utulivu ili kila mtu aje apate mali zake, hasa kwa wale ambao wameweza kutoka salama. Tuendelee kutoa wito kwa madereva, hatujajua chanzo cha ajali, kitaendelea kuchunguzwa ili tujue ajali hii isababishwa na nini. Lakini tuendelee kutoa wito hasa kwa madereva, napotembea usiku tuendelee kuwa waangalifu ili kuweza kuokoa uhai wa binadamu ambao tunakuwa tumewabeba kwenye vyombo hivi vya moto. Na sisi tutaendelea kutoa huduma kwa wale ambao wataendelea kuhitaji huduma mpaka pale watapopata ahueni, ili waweze kuendelea na safari zao na pia kurudi kwenye shughuli zao za kawaida. Asanteni.